Ulize tu swali la ufahamu kabla hatujamaliza. Hivi unafahamu kilichokufanya ujenge nyumba kwa gharama nini? Vifaa vingi umemgharamia mwizi. Wewe itazame, ndio maana nyumba zetu tunazoishi tunaishi kama tuko gerezani. Yaani unajua unaweza ukakuta nchi nyingi za Kiafrika wote ni wafungwa, ila utofauti ni mahali tunakolala. Kuna wengine ni wafungwa wako gerezani, wengine ni wafungwa wako uraiani, wanajifunga wenyewe, wanajifungulia asubuhi. We angalia nyumba yako ilivyokaa, imekaa mkao wa gereza. Ndio maana kuna watu siku hizi wanaungua na moto, shida pa kutokea hana. Amejenga nyumba mwenyewe, ni mtego wake mwenyewe. Moto umetangulia mlangoni, hana kwingine kwa kutokea. Madirisha kuna magri, kuna nondo, kuna nini. Yaani ni tabu. Lakini wote wanaotutesa ni wezi. Wezi ndio wanachukua bajeti kubwa ya ujenzi. Unawaza minondo, wezi. Unawaza geti, wezi. Unawaza milango ya migumu, wezi. Unawaza mikufuli, wezi. Unalala kule chumbani kwako na nondo, sijui na kumkuki, pisto, vitu gani, wezi. Kila unachokifanya umefuga na mbwa, hauli mbwa, lakini umewafuga pale, umewafugia wezi. Yaani chochote unachokifanya wezi. Umejiunga na makampuni ya ulinzi, wezi. Yaani gharama kubwa unayoigharamia, tunawagharamia wezi. Hivyo mbaya, tumesema dhambi ni mbaya kiasi kwamba hata mtenda dhambi mwenyewe hapendi dhambi. Pamoja na kwamba anawatendea wengine, yeye mwenyewe hapendi kufanya nini? Kutendewa. Ndio maana hata Biblia ilituonya mapema kwamba yale unayopenda kutendewa wewe uwatendee na wengine, ikijua kabisa kwamba mwenye dhambi hata yeye mwenyewe zile dhambi hazipendi. Ndio maana wakati mwingine unajiuliza, watu wanapenda kutenda dhambi lakini hawataki kuitwa majina ya dhambi zao. Leo hapa nikiuliza hapa, wangapi ni walimu? Yaani ni walimu we shule ya msingi, shule ya chuo nini? Ni mwalimu, punga mkono. Amen. Walimu tunao. Wangapi ni madaktari au nesi au mhudumu hospitali? Punga mkono. Amen. Wangapi ni wakulima? Amen. Wangapi ni wafanya biashara? Amen. Sasa sikiliza kasheshe. Wangapi ni wachawi? Okay, tumepata mmoja. Ehe, wangapi? Ndio ile unakaa kwenye ibada alafu husikilizi kinachoendelea, kwa unajipungia mkono tu. Tumeuliza, niulize tena, najua alipunga bila kuelewa. Tumeuliza wangapi ni wachawi? Mbona hampungi? Ina maana hawapo wachawi. Wangapi ni walevi? Punga mkono. Hawapungi. Sasa kwa nini unapenda dhambi, hutaki kuitwa jina la dhambi yako? Kwa nini uwe malaya? Tuulize malaya wapunge mikono, hunyoshi, wakati unajua kuishi kwako kote kazi yako ndio hiyo. Kwa nini usikubali jina la kazi yako? Ni kwa sababu hata wenye dhambi hawapendi dhambi. Ndio maana hata majina ya dhambi zao hawapendi kuitwa. Ndio maana siku hizi hata mlevi hapendi kuitwa mlevi. Wametengeneza majina mapya. Yaani hawasemi sisi walevi, utasikia mimi napiga maji. Sasa unajiuliza kupiga maji ndio kitu gani? Hawasemi huyu jamaa amelewa, utasikia jamaa kajitwisha huyu. Kajitwisha nini? Yaani wanajaribu kupunguza uzito wa dhambi zenyewe. Siku hizi hata malaya hawamwiti malaya, wanajaribu kutafuta jina ambalo linafunika umalaya wake. Wanaanza kuchafua mitandao ya watu. Tasikia usimuone huyu dada ni Vodafasta, sijui huyu ni Tigo nini, sijui huyu. Mnachafuaje mitandao ya watu bila sababu? Yaani mtu hawezi kusema kwa sababu hawapendi hata majina ya dhambi zao. Watu hawataki kusema huyu ni mwizi, utasikia ana vidole virefu. Yaani ina maana vina futi ngapi? Yaani hawataki kusema huyu ni mwizi, hawataki kusema huyu ni malaya, hawataki kusema huyu anazini na fulani, eti huyu anatembea na fulani. Sasa kutembea kuna matatizo gani? Kwa nini watu hawapendi dhambi? Mwenye dhambi mwenyewe hataki kuitwa majina ya dhambi zake. Anashughulika na uchawi kila siku, lakini hujawahi kusikia mtu anasema mimi mchawi. Ni mlevi kweli kweli, hataki kuitwa mlevi, anataka aitwe mnywaji.
Dhambi ni mbaya. Hakuna mtu anayependa dhambi. Sasa kuanzia leo nitaanza kuchambua ubaya wa dhambi ili ujue kama utaendelea kuzifanya, ujue jinsi ambavyo watu wanavyoteseka na wewe. Asubuhi nimejaribu tukugusia kidogo kwamba dhambi zimetuingiza kwenye gharama. Nimesema angalia, unapowaza kujenga jengo, jambo la kwanza unalofikiria ni kumdhibiti mwenye dhambi. Ndicho unachowaza. Wanaotuingiza kwenye gharama za ujenzi sio nyumba. Wanaotuingiza kwenye gharama za ujenzi ni wezi. Ndio wanaokufanya uanze kuwaza fensi, uanze kuwaza nondo, uanze kuwaza milango imara, uanze kuwaza mageti, uanze kufuga mbwa, uanze kuajiri walinzi, uanze. Wote wanaotutesa ni wenye dhambi. Dhambi ni mbaya. Nataka nikwambie, dunia hii kama kusingekuwa na dhambi, maisha yangekuwa rahisi kweli. Yangekuwa rahisi. Sasa hivi maisha ni magumu. Kinachofanya maisha yawe magumu ni dhambi, ndio inayotutesa. Sasa nataka nieleze kidogo kwa nini dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya kwa sababu dhambi ingekuwa madhara yake yanampata mtenda dhambi peke yake, tungesema wacha wabebe mizigo yao, wapambane na hali zao. Sasa shida, matokeo ya dhambi yanatuathiri na tusiokuwemo. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikaligharimu kanisa zima. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikagharimu kwaya nzima. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikawafanya na wengine muishi kwenye mashaka. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikapunguza sifa ya ukoo, sifa ya kabila, sifa ya nchi. Dhambi ya mtu mmoja ndio shida ya dhambi. Ndio maana kuna makabila mengine yamefanyika matusi. Kwa nini? Kuna mmoja alifanya dhambi kwenye lile kabila, kachafua kabila zima. Mtu mmoja tu. Sisi kule kwetu kuna kijiji kimoja, hata mabinti kuolewa ni tabu, vijana kuoa ni shida. Ili aoe inabidi adanganye kwamba hatoki kwenye kile kijiji. Binti ili aolewe hatakiwi kusema anatoka kijiji kile. Tatizo, mama mmoja alikamatwa sokoni akiiba samaki. Walipomkamata walimuuliza unatokea wapi? Akataja kile kijiji. Na bahati mbaya hata alikuwa atokei kwenye kile kijiji, akataja kijiji cha wengine ili kunusuru kijiji chake. Tangu siku ile mtu yeyote mwizi utasikia wewe ni mwizi kama watu wa. Huyu ukiwa mwizi tu wewe ni mwizi kama watu wa. Wakati mwizi alikuwa mmoja amechafua kijiji kizima. Nyie wote ni mashahidi. Mkoa wa Mbeya tulichafuka kwa sababu ya watu wanne tu. Walichafua mkoa mzima. Hakuna anayemwamini mtu anayetoka Mbeya. Mpaka ilifika mahali napokwenda kuhubiri mahali tunapojaza vile vitabu vyao, unaandika umetoka wapi. Ukiandika Mbeya, mhudumu anashituka. Anaanza kuliangalia begi lako kama halina damu kweli. Yaani anahisi kabisa kwamba huko ndo tumeambiwa kuna wachuna ngozi. Huyu kweli hajaleta ngozi huku kweli. Sio mchuna ngozi huyu kweli. Lakini watu wanne tu wakachafua mkoa mzima, ukajulikana ni mkoa wa wachuna ngozi. Watu wanne. Mpaka ilifika mahali vijana wa kutoka Mbeya walikosa wachumba wazuri wenye sifa. Anasema kweli kaka, na mimi nimekupenda, niko tayari kuoana na wewe, niko tayari. Lakini mwenzangu, unatokea mkoa gani? Akishasema Mbeya, hey, huko siwezi baba, huko siwezi kabisa, katafuta wengine. Mpaka wafanyakazi hata wengine walikuwa nakataa. Akipangiwa Mbeya, anamwambia mkurugenzi au nani anayemtuma, anasema kwa kweli, hivi kweli hunipendi kiasi hicho mpaka unipeleke Mbeya? Lakini kumbe Mbeya ni watu wakarimu sana. Hakuna mkoa wenye ukarimu kama Mbeya. Huo ndio ukweli, hata kama mikoa mingine mnatuonea wivu. Hakuna mkoa ambao ukifika watu ni wakarimu mno kama Mbeya. Lakini sifa zetu zikachafuliwa na watu wanne. Sifa za mkoa zikapotea. Ashukuriwe Mungu, sasa mkoa unaanza kurudi kwenye hadhi yake. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie Mbeya ni wakarimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu Mbeya, haleluya. Lakini watu wachache wakachafua, watu wachache wakafanya mkoa uonekane una watu ambao hawafai. Angalia mikoa mingi ambayo ina watu wakarimu ikachafuliwa na watu wachache. Nenda Mwanza. Mwanza Wasukuma ni wakarimu sana, watu wapole. Ukiingia kwenye nyumba ya Msukuma, kula chakula ni lazima. Kama umepanga kutembelea nyumba 3 4 za Wasukuma, jipange, tumbo lako likae sawa. Hakuna anayetamani uondoke bila kuonja chakula chake. Lakini wakajiinuka watu wajinga wajinga, wanatafuta eti marubino, wanatajirisha, wakafieka fieka mikono ya watu, miguu ya watu, wakachafua mkoa wa Mwanza ukaonekana haufai, mkoa wa Shinyanga ukaonekana haufai, Wasukuma wakaonekana majitu makatili. Lakini kumbe wajinga wachache wakachafua mkoa mzima. Amen. Sitaki kutaja mikoa mingine, sio tukagombana hapa. Lakini watu wachache walichafua ile mikoa mpaka ikaonekana ile ni mikoa ya namna. Wachache. Kwa hiyo dhambi ingekuwa inamchafua mtenda dhambi mwenyewe, tungesema mwacha pambane na hali yake. Sasa tatizo, dhambi inawachafua na wasiokuwemo, inawachafua na wasiohusika. Ndio maana tunasema dhambi ni mbaya. Fikiria, akifanya dhambi mtu mmoja kwenye familia ikajulikana, inaonekana ile familia ya hovyo kwa sababu ya malaya mmoja tu. Wanasema hiyo familia ni malaya sana. Oh, huoni huyu mtoto huyu, huoni huyu baba huyu, huoni. Mtu mmoja anachafua familia nzima. Amen. Si unajua mkiwa na mtu kwenye familia ambaye ana sifa nzuri, anawabeba wote. Unakuta mtu anajitambulisha anasema mimi ni fulani, ni kaka yake na yule, unamfahamu yule waziri wa, unamfahamu yule mbunge yule, unamfahamu yule dokta pale nani, unamfahamu yule, anajitambulisha kupitia mtu. Lakini ukiwa na dhambi ikachafua ukoo, watu wanatamani hata wasiitwe kwa jina hilo. Kwa nini? Yuko mtu mwovu. Kwa hiyo dhambi inaharibu. Ukiwa na maisha mabaya yanaharibu taswira ya ukoo, taswira ya familia, taswira. Kwa ndio maana unapompa Yesu maisha yako na kutengeneza maisha yako, sio kwa faida yako mwenyewe, lakini na familia yako inapata sifa, na ukoo wako unapata sifa, na wilaya yako na mkoa wako vinapata sifa. Nilikuwa nawaambia watu mahali, mtoto mwenye afya ni fahari kwa wazazi wake, na mtoto mwenye kwashakoo ni aibu ya wazazi wake. Ndio maana katoto kakiwa na afya, wazazi wanajisikia fahari. Hata usipomuuliza utasikia huyu ni mtoto wangu wa pili, huyu mtoto wangu wa tatu, alafu yupo mwingine. Anatambulishwa kwa sababu vitoto vina afya. Lakini katoto kakikaa mkao niongeze salio, watu wanaweza wakawa wanauliza, wanasema aka katoto kanani aka? Yaani hata mwenye nako anasema wamekatelekeza. Anaamua kwa kama vile anakabeba kama msamaria mwema. Lakini kumbe ndiye katoto kake. Kanapomkimbilia kumuwao, anatamani aseme katoto ka jirani kamenizoea. Lakini watu wanasema mbona sura mnafanana? Mbona kila kitu mnafanana? Afya yake inakufanya utamani kukakataa. Nawaambia watu siku zote, ukisafiri na katoto kenye afya, wewe kazi yako ni kukabeba kutoka nyumbani kupeleka Ubungo. Kakifika Ubungo sio kwako tena. Unaingia tu kwenye gari wanakadaka juu juu. Anko, anti, mjomba, sijui nani. Kwa sababu kitoto kina afya, kimekula pamba, kamekula pampasi, kananukia vizuri. Kwa hiyo ni fahari ya mtoto. Alafu mule ndani mama hutumii gharama hata moja. Kila naye kabeba, chukua biskuti, chukua pipi. Wewe mama unakuwa tax collector. Yaani wewe ni kukusanya tu, sema asante, sema asante. Unakusanya soda, unakusanya sambusa, unakusanya biskuti, unakusanya nini. Mulaji mkuu hapo sio mtoto, mulaji mkuu ni mama. Katoto kanazunguka gari zima, huyu anakadaka, huyu anakadaka, huyu anakadaka, huyu kana afya.